Ni Jumaa ya tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2022. Natumaini mzima na buheri wa afya njema. Nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha Soma Magazeti. Langu jina naitwa ACREY Mkumbata. Na kwa siku na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, bila kusahau gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza katika gazeti Mwananchi katika ukurasa wa mbele, habari kubwa ni utafiti wa Twaweza wafichua tamchungu tozo miamala. Ripoti yake yaonyesha Watanzania wako tayari kulipa tozo, lakini wataja maeneo ya matumizi ya fedha hizo. Gharama za maisha, kwa mjibu wa utafiti wa Twaweza, asilimia 48 ya wananchi wametaja kupanda kwa gharama za maisha kuwa ni miongoni mwa matatizo yanayozikabili kaya zao kuliko masuala mengine. Lakini utafiti huo umedai asilimia 44 ya wananchi wamepunguza kutuma fedha kwa njia ya simu tangu tozo ya miamala ianze kutumika. Lakini kwa upande wake Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali, amesema mimi nimeziona leo wamezindua, hizo ni za kwao, sisi tunazifanyia kazi ili kutoa taarifa rasmi kama serikali. Pia habari hiyo katika ukurasa wa mbele katika gazeti Mwananchi Tanzania. Safari ya mwisho ya mzee wa Kiraracha Moshi Agustino Mrema amehitimisha safari yake ya mwisho hapa duniani baada ya mwili wake kuzikwa, huku vilio na simanzi vikitawala. Mrema azikwa jana nyumbani kwake kijiji cha Kiraracha kilichopo Marangu mkoani Kilimanjaro na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa siasa, serikali, dini na mamia ya wananchi. Habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Msimamo wa JKT kuhusu ajira kwa wanaojitolea, pia habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti Mwananchi. Na chanjo kuzuia watoto kuhara hakuna nchini, pia habari hiyo katika ukurasa 6. Na sensa 2022 milioni 22 wafikiwa, Majaliwa awapa marasi maelekezo, pia habari hiyo katika ukurasa wa 5 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Muonekano wa gazeti Mwananchi kwa siku ya leo inanipa saa kuweka kando gazeti hii na kuangazia kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa mbele ni milioni 21 wahesabiwa siku mbili za sensa. Majaliwa atoa agizo kwa wakuu wa mikoa, polisi, serikali watoa msimamo wizi vishikwambi. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali yasifiwa maboresho huduma uhuru kujieleza, habari ukurasa wa 2. Lakini bilioni 30 za AU kunufaisha wachimbaji wadogo madini, pia habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti Habari Leo. Na NMB yatoa milioni 100 mfumo wa taarifa diaspora, habari katika ukurasa wa 8. Na Samia apongezwa Royal Tour kuongeza ajira, pia habari hiyo katika ukurasa wa 7 katika gazeti Habari Leo. Kijana amuua baba amjeruhi mama kisa unyumba, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Habari Leo. Lakini habari picha inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea hati za utambulisho kutoka kwa balozi wa Japani Yasushi Misawa katika hafla iliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Muonekano wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa siku ya leo. Sasa inanipa saa kuweka kando gazeti hili na kugeukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa, wataka uwazi matumizi tozo, taasisi yabainisha umuhimu wake wa maendeleo. Pia habari hiyo ikiendelea katika ukurasa wa 2 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Mbowe, Mrema alikuwa mwenye uthubutu kufanya uamuzi mgumu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini mwalimu afariki dunia akiamlia ugomvi wa jirani, pia habari hiyo katika ukurasa wa 4. Lakini miili watu watatu iliyokutwa katika viroba yazikwa kaburi moja, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Mdee na wenzake kuhojiwa kortini leo, habari ukurasa wa 2. Lakini Yanga yataja mechi tatu ngumu, pia habari hiyo katika ukurasa 24, ikiwa ni habari ya michezo katika gazeti Nipashe. Na habari picha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Inaonyesha mkurugenzi wa idara ya diaspora wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi James Bwana kulia na ofisi mkuu wa wateja wakubwa wa serikali ya benki NMB Alfred Shao wakikabidhiana hati jijini Dar es Salaam jana baada ya kutiliana saini makubaliano ya ufadhili wa matengenezo ya mfumo wa kidigitali wa kutunza taarifa za diaspora. Pia habari hiyo ikiwa katika gazeti Nipashe, ikiwa ni habari picha. Muonekano wa gazeti hili kwa siku ya leo, gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Basi mtazamaji, bila shaka unaweza ukajipatia nakala ya gazeti hili. Na sasa nigeukie kwa upande wa gazeti Mwanaspoti, gazeti upendwa kwa wadau wa michezo na burudani, ambapo huko habari mbalimbali za michezo burudani zimekuwa zikiwakonga nyoyo, hasa wale wadau wa michezo. Ukurasa wa mbele katika gazeti Mwanaspoti, Zoran afichua ishu ya Boko, Simba yafuata mbinu za Kafu Sudani, lakini pia Jumamosi Arsenal na Fulham majira saa 1:30 usiku na Morrison pasua kichwa. Nabi asaka dawa vigogo waingia msituni, pia ikiandikwa hivyo. Lakini Liverpool yaingia ubaridi, ikiandikwa hivyo, na Taifa Stars mambo yaiva, bila shaka kuwakabili timu ya taifa ya Uganda The Cranes katika michuano ya Chani kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Lakini Singida tunamfunga yeyote, ikiandikwa hivyo katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili, na inaonyesha Septemba 6 ligi kuu bara, basi Yanga ataweza kualika wanalambalamba Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ikiwa ni gazeti Mwanaspoti katika michezo ya burudani katika ukurasa wa mbele. Na kwa habari hiyo inanipa wasaa kuangazia habari za michezo ya burudani kurasa za nyuma, na moja kwa moja nikianza katika gazeti Mwanaspoti, Mo Salah akasema hawa Arsenal watasumbua kwenye ubingwa. Bila shaka mara baada ya kuanza vizuri katika ligi kuu ya huko Uingereza, Arsenal akiwa amejinyakulia alama 9 mpaka hivi sasa katika msimamo, akiwa kule juu kabisa, huku Manchester City akishika nafasi ya pili. Basi Liverpool wenyewe akiwa na alama 2 mpaka hivi sasa, wanasema huenda Arsenal msimu huu basi ataleta shida hasa katika kutoa taji la ligi kuu ya huko Uingereza. Naweka kando gazeti Mwanaspoti na geukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga Jamii, kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani. Guardiola afunguka Silva kwenda Barca, habari kurasa 21. Lakini Simba ya paa Sudani na nyota 19 katika michuano ya kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi Simba wamealikwa na timu ya Al Hilal ya Sudani. Bila shaka anaenda kocha Zolani kuhakikisha anaendelea kukiboresha kikosi chake hasa katika michuano ya ligi pamoja na ligi ya mabingwa. Lakini Yanga yataja mechi tatu ngumu za ushindi, Nabi azipangia programu akataa mechi za kirafiki. Lakini habari picha, washambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele kushoto na Aziz Ki wakipoza koo kwa maji wakati wa mazoezi. Hiyo ni kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Naweka kando gazeti nageukia kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za nyuma, habari za michezo ya burudani. Vanessa Aiva kampuni ya mziki, habari ya kurasa 21. Tembo Serengeti za changiwa bilioni 1.27. Lakini kumekucha makundi ligi ya mabingwa Ulaya, bila shaka jana yameweza kuweka hadharani, kila timu imeweza kutambua kwamba atakutana nani katika kundi lake. Lakini Stars akili yote kwa Uganda the Cranes, Simba Queens ya nusa ubingwa CECAFA, pia ikiandikwa hivyo. Lakini habari picha, mshambuliaji wa Simba Queens Opah Clement kulia na Aisha wakishangilia bao katika mchezo wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa dhidi ya AS Kigali ya Rwanda kanda CECAFA uliochezwa uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam juzi. Simba Queens ilishinda mabao 5-1. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naweka kando gazeti inageukia kwa upande wa gazeti Mwananchi kurasa za nyuma, habari za michezo ya burudani. Zoran amaliza sakata la Boko, lakini Simba kuweka heshima rekodi Chamazi kesho, ikiandika hivyo katika gazeti hili. Hii bila shaka ni timu ya Simba wanawake hao.
Lakini mechi tano zijazo za Simba ligi kuu ni tarehe 7 atacheza dhidi ya KMC, tarehe 14 Tanzania Prison itakuwa nyumbani ikimwalika Simba, lakini Septemba 28 Mbeya City pia atamwalika Simba, na Oktoba 2 Simba na Dodoma Jiji, na Oktoba 12 Singida Big Stars yenye Wabrazili watano itawakabili wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ni tarehe 12 Oktoba. Na kufika hapo nahitimisha sasa magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa ACREY Mkumbata. Nikwambie tu mezani kwangu kwa siku ya leo nilikuwa na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Hivi punde ni Jara sehemu ya kwanza. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.